A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa ingine ya sisi kuchuma thawabu nyingi. Katujalie Mwenyezi Mungu, tumeanza mwezi mtukufu, tunamuomba atujalie wenye kupata thawabu zake ndani ya mwezi huu na kheri zote, atupe afya na ucha Mungu uzidi na siha ya Rabbi ya kuweza kufanya yaliyokuwa mazuri na tuyaache mabaya, sio fi Ramadhani lakini kwa umri wote uliotubakilia. Ndugu wapenzi, mada yetu leo kujaza imani moyoni. Nini imani? Ni kuamini, ni kukubali, ni kufuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo kaamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya na kutufunza na kutueleza na sisi. Imani mahala pake ni moyoni, wala sio mwilini au machoni au usoni au kwa mavazi. Wewe na mimi tunajua imani zetu ziko vipi kwa yale unayoyafanya. Unajua kipimo cha imani yako. Basi tuzidishe imani kwa kila siku tunayoishi, ili tuweze kuyafanya yale yaliyokuwa mazuri, tupate yale mazuri aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mazuri wenyewe yataanza hapa duniani kabla ya kesho akhera. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndiye anajua imani yetu ni kiasi gani. Hatuwezi kumdanganya, tutajidanganya nafsi zetu, tutadanganya watu. Mara ngapi unachaji simu yako mpenzi? Mara nyingi. Kila mara simu tukiitumia inakwisha chaji. Hauiachi tu ukaitupa tu, lakini unaichaji, unaitia kwenye chaja ili ijaye upate kuitumia. Na kila ukiitumia sana ndio vile chaji inakwisha haraka. Basi imani zetu pia zinahitajia chaji, na chaji yake ni kuisoma Qur'ani ukaifahamu na ukaifuata. Dhikrullah, kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala saa yote. Maneno mazuri, uambie watu maneno mazuri, huenda yakawa ni maneno yako ya mwisho. Muamala baina yako na watu, tuishi kwa vizuri, tuishi kwa imani, tuishi tupendane kwa ajili ya Allah, sio maslahi ya dunia. Fikra nzuri pia ni chaji ya imani yetu, sio tuseme au tufikirie yaliyokuwa mabaya. Fikra nzuri inakufanya ufanye vitendo vizuri, na haya sio tu fi Ramadhani, bali umri wetu wote tulionao duniani. Ramadhani ngapi tumefunga, lakini ikiwa hatukubadilika, basi inakuwa haina haja ya sisi kushinda na njaa na kiu. Na labda hii itakuwa Ramadhani yetu ya mwisho, hatujui wako wapi wenzetu tuliokuwa nao wote. Huko waliko wanatamani waweze kurudi wafunge Ramadhani japo siku moja. Kwa hivyo umri wetu wote tufanye mazuri, ndio vile tunachaji imani yetu, maana imani inashuka, imani inapungua. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la'allakum tattaqun, ili imani ibaki, imani iongezeke, imani iendelee. Fikra zetu ndugu wapenzi ziwe ni fikra sana za akhira zaidi kuliko za dunia. Tukifikiria akhira tutafanya yale mazuri tuliyoamrishwa na tuache yale mabaya tuliyokatazwa. Maana dakika yoyote maisha huwa ni mwisho kwetu. Hakuna guarantee kuwa wewe utaishi mpaka Ramadhani ishe. Hakuna guarantee kuwa wewe utaishi mpaka unapotaka wewe au mimi au mwingine. Saa yote fikra zetu ziwe ni fikra za kufikiria mauti na kufikiria akhira na kufikiria yale mazuri Allah aliyotuandalia.
Fikra za akhira, ndugu wapenzi, zinatufanya tufanye mazuri kwetu sisi binafsi na kwa watu, maana haitoshi pia tufanye mazuri kwa nafsi zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema imani ya kweli ni kumpendea mwenzako kile unachokipenda cha nafsi yako. Hasa tujiulize kila mmoja, mimi naipendea nini nafsi yangu? Mimi napenda maisha gani? Napenda vitu gani? Kwa hivyo vile unavyovipenda ndio uwafanyie wenzako. Taban sote tunapenda maneno mazuri, tunapenda mapenzi ya wenzetu, tunapenda msaada wa wenzetu. Kwa hivyo na sisi tuwe tayari wa kutoa maneno mazuri na kuwasaidia, sio tu kwa mali, lakini msaada uko kila aina. Kwa hivyo imani inazidi kila ukifanya khairat kwa watu, sio kwa kujionyesha, la, lakini yale mazuri unayoyafanya yanarudi kwako, ndugu mpenzi. Fikra za akhira zitatufanya tuache mabaya ya dunia, sio fi Ramadhan. Ramadhani kila mmoja mcha Mungu, kila mmoja anavaa vizuri, kila mmoja anasaidia, anatoa. Lakini je, baada ya Ramadhani maisha yetu yatakuwa vipi? Sio tu fi Ramadhani, bali kila siku unayoishi na kila dakika unayoishi. Huenda ikawa hii siku ni siku ya mwisho kwako. Maneno unayosema ya mwisho, vitendo unavyofanya ni vya mwisho. Unataka kuacha nini duniani? Uwe mfano wa aina gani? Unataka kuacha fikra gani kwa watu baada ya wewe kuondoka? Wakufikirie vizuri au wakuseme vibaya kwa sababu uliishi vile unavyotaka wewe? Mapenzi kwenye Uislamu ndio yamejengwa, sio mapenzi ya wazungu, la. Mapenzi yalianza kwenye Uislamu. Masahaba walikuwa wanapendana na si ndugu wala si jamaa, lakini walipoufahamu Uislamu wakaukubali, wakajua kitu cha kwanza ni kupendana na kusaidiana na kukaa upande mzuri. Walikuwa kwenye kiza mpaka Uislamu ulivyokuja. Sisi leo tumeupata Uislamu kwa raha, wao walipata shida nyingi. Sote tunajua historia ya Uislamu. Walikuwa naabudu kwanza kwa uficho, lakini sisi alhamdulillah tunasali hadharani, tunasali bila ya kukerwa, bila ya kupigwa. Kwa hivyo ni sisi tu tuzielekeze imani zetu, tuzidishe imani kila siku. Tuanze tokea mapema kufanya mazuri, awal yom, leo insha Allah tuanze kufanya mazuri, sio tungoje hadi 10 za mwisho kwa kusikia kuwa zile zina fadhila zaidi. Kila siku fi Ramadhan kuna rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinatushukia, kuna maghfira tunapata na itqa minan nar, kutolewa motoni. Kwa hivyo tuanze kutokea sasa, tujibidiishe, maana hatujui kama tutaikamilisha. Malaika wamejaa ardhini kuitikia amin tunapoomba dua zetu. Na dua tusijiombee nafsi tu, lakini tuwaombee na wenzetu, hata waliotangulia mbele ya haki pia tusiwasahau kwa sadaka na dua. Wanazihitajia, ndio vitu viwili wanavingojea vinavyowasaidia makaburini. Kwa hivyo malaika wako na sisi tunaposali mchana wala usiku, tunaposoma Qur'ani, wao wako karibu yetu, wanaitikia amin. Mchana tunapofanya khairati na ibadati zetu, malaika wako na sisi. Basi kila mmoja inahitajia achaji nafsi yake saa zote, saa yote. Usiache ikakosa chaji au ikaisha. Yani usiache nafsi ikaghafilika na kushughulika na mengi ya dunia yaliyoko sasa. Najua mengi yameandaliwa, misalsal, mipira, karata, keram, sijui walking, sijui vitu gani, magrupu ya kukaa na kuzungumza ya dunia. Lakini la, huu si wakati wa mambo hayo. Inastaajabisha vipi watu wanaistakbal Ramadhani na kuifanya Ramadhani.
Mchana wa kulala na usiku wa kukesha kwa mambo ya dunia? La khasara. Lazima tujue Ramadhani ni mwezi mmoja kwa mwaka mzima. Mbona ikimalizika Ramadhani hatuoni watu wanatengeza viwanja vya mpira wala makera wala kualikana hata? Ramadhani tumeifanya kama ni ya wageni. Tutengeneze nyumba zetu, tubadilishe masofa, tubadilishe macurtains, tupambe hivi, tutengeze hivi, kwa sababu tutaalikana, wageni watakuja, wataiona nyumba yako nzuri. Hakuna mwenye shida ya nyumba yako habibti, wala ndugu mpenzi mwingine unayenisikiliza. Wengi leo wamehangaika kutengeneza manyumba na kupamba kwa ajili wataalika wageni, labda kila siku mfereji ulikuwa mbovu, lakini hakuna anayeshughulika. Kiti kimevunjika mguu, lakini kimewekwa kando. Lakini sasa unaona watu wanahangaika, wenye kununua makapeti mapya, mapazia mapya, vitanda, masufuria, masahani kwa sababu ya wageni. Tunajisahau kuwa sisi wenyewe ni wageni kwenye hii dunia. Time yoyote utaondoka, utaviacha vyote. Hatukatazi kutengeneza nyumba zetu, wala kupamba, wala kununua, wala kupika. Lakini cha kustaajabisha kuwa kwa nini iwe fi Ramadhan bas? Ramadhani zote, miaka yote, watu wanatayarisha nyumba zao na matumbo yao kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani haitaki kitanda wala kiti wala sufuria wala sahani. Mwaka mzima watu miezi 11 wanaishi wanavyotaka tu. Ramadhani ni mwezi wa ibada, sio mwezi wa kupamba na kutengeneza. Sahani uliokuwa unalia ghair Ramadhani na Ramadhani hiyo hiyo inatosha. Kwa hivyo tunahangaika kualikana na kupika na kuandaa, halafu vyakula vinabaki, siku ya pili watu wanafunga, vinakwenda wapi? Kula lazima tutakula, kulala tutalala, lakini isiwe ni Ramadhani kama ya mgonjwa ambaye hajiwezi, amekesha usiku mzima anaumwa, halafu mchana ndo analala. La, Ramadhani si maradhi wala haimzuii mtu kufanya kazi zake za halali. Tuliokatazwa ya haramu sio fi Ramadhani peke yake, lakini tumekatazwa mengi ya haramu. Hata kumsema mtu sio tu fi Ramadhani tumekatazwa, lakini hata siku baki. Kwa hivyo tujitayarishe vizuri wapenzi, tusiikose Ramadhani yetu na fadhila zake nyingi sana sana sana, nyingi sana. Ikiwa kila siku tunapata 1 kwa 10, lakini fi Ramadhani ni 1 kwa milioni. Hii fursa adhim, fursa kubwa sana, na Mwenyezi Mungu anatutakia kheri sisi duniani kabla ya akhera. Kwa hivyo ndugu wapenzi, kwa haya machache tunakumbushana, kwa kuwa leo awal yawm Ramadhani, tukianza kutizama misalsal, tukianza kucheza karata, tukianza kucheza mipira, tukianza kuzurura madukani, chochote cha dunia unajua ukikianza leo basi utaendelea nacho mwezi mzima, utakuja shtuka Ramadhani imekwisha na hujafanya lolote la kheri. Na Mwenyezi Mungu akikupa umri tena utaishi miezi 11, itakuja tena Ramadhani. Kwa hivyo ndugu wapenzi, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala vile inavyotakikana. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.